Yes, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza pino subscribe kisha bonyeza alama kengele. Jana Young Africans waliwasili nchini Algeria, ilikuwa ni majira ya mchana na kufikia katika hoteli ya kimataifa ya Legas Luxury iliyopo nchini Algeria. Na kubwa kabisa inasemekana kwamba Young Africans waliofika katika hiyo hotel, inasemekana hiyo hotel kwa siku, yani kwa mchezaji mmoja ni shilingi 600,000, yani gharama ya chumba kimoja katika hoteli hiyo ni 600,000. Hizo ni fedha za Kitanzania ambazo inatarajiwa kukaa kwa siku 3 mbele hadi kufikia mchezo dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo Young Africans itakaa katika hiyo hotel kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo 6 mara 6 12 inakuwa ni 1,200,000, ukiongeza na hiyo inakuwa ni 1,800,000. Kwa hiyo Young Africans watatumia 1,800,000 kwa mchezaji mmoja kwa siku 3 ambazo watakaa hapo ili kuwakabili baadaye wapinzani wao MC Alger ambao watacheza nao. So Young Africans hakika kweli ina mpunga kweli kweli. Kwa mchezaji mmoja kukaa siku moja ni shilingi 600,000. Can you imagine? Na kumbuka hapo kuna watu ambao mshahara 600,000 ni kwa mwezi, wengine hata miezi misita ndo mshahara wao. So hakika mpira unalipa bana. So big out to Young Africans.